Kijana
Utamsaidia yule mtoto wewe
anaitwa nani?
Ken, wakati uko na upako Ken, unaitwa Ken, unakusaidia kama kuna jitu ambaye inakusumbua huwezi kuamka asubuhi kuomba, hiyo jitu inatolewa.
Anaitwa Keni. Yes.
Ile jitu ambayo inafanya wamama wanaosha nguo saa ya ushirika, hiyo jitu inatolewa. Mtu ni saa ya ushirika na yake anafua nguo, amevamiwa na majitu ya Nazaka na ya Mikai na ya kwao kwenye alitoka, sio hivyo, zimechanganyikiwa na Nabrela.
Shinda.
Unajua Nabrela
Na Bulele ya
zimeunganishwa. So unakuta saa ile tuko kwa ibada ya ushirika, tunasema hainuliwe, wewe unafua manguo.
anaosha manguo.
Antonina Bendimex. Hiyo leo hii upako kiongozi wa ushirika inaenda kutoa hiyo roho ya kuosha manguo wakati wewe unahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo upako inaenda kutoa.
Shindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna watu ikifika siku ya mkutano mpaka kuwe na sababu ya kukosa.
Kisababu.
Nisipopanga crusade, nisipopanga seminar, anako point ya kusema leo ni, lakini nikipanga tu niombe na sababu tangaza. Wiki hii tutakuwa na conference. Ashakuja. Sasa unaona wiki hii niko Kimilili kwa Rashid.
Fanya nini?
Tena siku nyingine ukipanga mkutano mwingine, tena hapa na ingine. Hii upako inatoa vitu kama hiyo. Inang'oa hiyo roho. Roho ya kusikika siku ya mkutano. Inang'oa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jitu si alitolewa. Yule alikuwa anasema wana wa Israeli hawatatoboa. Si alitoka? Si alitoka? Hata sisi mwaka huu kila mlima utatii na kila jitu itatii.
Amen.
Jitu ya umaskini toka.
Toka.
Jitu ya umaskini toka. Jitu ya magonjwa, jitu ya kuanguka mtihani, lazima aanguke.
Toka katika Yesu.
Majitu ya kuvunja ndoa, hizo majitu zinajitokeza.
Yesu.
Si mtu amekaa kwa ndoa miaka 30 na inavunjika kwa nusu saa,
Shi.
anaamka tu na kwa maneno walioongeleshana hapo kidogo, nusu saa, anapanga mabagi kama 6
Anahama.
na anaweka kwa mlango na anasema away we go, bye bye Mr. my husband or Mr. my wife. Hiyo majitu, hiyo upako inafunja, inabomoa.
Amen. Amen.
Ikitaka kuinukia kwako haitainuka tena.
Amen.
Hawa visi unaoona leo.
Hatutaona tena. Toka.
Am I in the right church?
Niko katika kanisa kamili.
Hallelujah.
Amen.
The anointing will raise you higher than your enemies.
Upako utakuinua juu ya mahasimu wako.
Yesu vile alisoma hii andiko, watu walijitokeza na mawe. Wacha niwaambie washirika, wakati Mungu anakuinua kwa department yote, watu wanajitokeza na mawe. Lakini upako utakusababisha upite katikati yao.
Yeah.
Katikati ya matusi, katikati ya mitindo na miondoko. Uihaide kabisa.
Yeah.
Ulimhuduma. Yaani moyo tu. Watu wanaongea unaendelea kumoka. Watu wanaongea unaendelea kufanya huduma.
Hallelujah.
Bila wasiwasi na bila hasira.
Amen. Kwa staili.
Pia huduma haitaki makasiriko. Ni kazi ya wenyewe.
Kazi Haleluya.
Hapo wanaweza hata kukuhubiri mpaka wakutaje na jina.
Ehe.
Sema wewe utoe fungu la kumi, anza kutoa. Sema amenichagua watu mimi. Amechagua wako watu wengi hawatoi.
Cha kuchemuka.
Umechagua mpaka waita wawili. Si ati umechemuka ni umekuwa na upako, hata wawili wakushike mikono.
Wakupepeta.
You are ready. Unajua kuna maasha wa kutenganisha watu vita na hao maasha wanapana mangumi. Mnaelewa sasa? Mimi asha ni kuja kutenganisha watu. Siko.
Amen.
Kama ulijifanya uko na nguvu. Piga nduru kwanza tukuje. Number 3, the anointing will deliver you from afflictions.
Ya tatu, upako utakukomboa kutokana na magonjwa, maumivu, mateso.
Mateso. If there is affliction in your life,
Iwapo kuna mateso maishani mwako,
this anointing today is going to deliver you.
kuna upako leo utakukomboa.
There will be no longer merry-go-round of sickness.
Hakutakuwa na mzunguko wa magonjwa tena.
Father, mother, child, mother, father, child, mother.
Kutoka kwa mtoto
We decree and declare the cycle of affliction is destroyed.
kwamba mzunguko wa mateso umeangamizwa.
Hallelujah.
Haleluya.
The affliction of accident is destroyed.
Mateso ya maajali imeharibiwa,
The affliction of overnight depression is destroyed.
kwamba mateso ya usiku na kuunganishwa umeangamia,
The anointing will turn you to a new man.
kwamba upako utakubadilisha ukuwe mtu mpya,
The people who saw and saw when he was going to look for the donkey of his father,
kwamba wale walioona Sauli akienda kutafuta punda wa baba,
after he had met with Samuel,
na baada ya kukutana na Nabii Samueli
he came back as a king of Israel.
alirudi akiwa mfalme wa Israeli.
This anointing this morning
Huu upako wa asubuhi ya leo
is making you a priest and a king.
unakufanya uwe
It's making you a priest and a king.
unafanya kuwa kuhani na pia mfalme.
He was just going to tell him to look for the lost donkey.
Alienda kutafuta punda aliyepotea.
People knew he had gone to look for the donkey.
Watu walikuwa wanajua anaenda kusakanya punda, lakini aliporejea
But when he came back, he came back prophesying.
alikuja kama akitabiri,
He was amongst the prophets.
akawa katikati ya manabii.
I want to declare this day, the anointing will turn you to a new one.
Natangaza siku kwamba upako
Some of you after this anointing will prophesy.
baada ya
Some of you will prophesy.
kutoa
Some of you will sing new songs.
lakini
Some of you will become new powerful people.
utakuwa
A new gift will be born in you. A new grace will be born in you. You will be turned to be a new man.
utakuwa mtu mpya.
Hallelujah.
Haleluya.
When I went for the anointing service,
Tulipoenda kwenye ibada ya upako, amen,
Bwana asifiwe sana, as we were being anointed, that day in Bungoma, I did not concentrate much.
wakati tulipotiliwa upako, hiyo siku katika Bungoma
I was up, down. I said,
alikuwa anazunguka
niliwapigia makofi watu wa protocol na watu wa praise and worship.
Yaani aliwapa
Na wale watu huwa wanasimama hapa kwa madhabahu. Nilikuwa katikati ya hiyo vitu. Unajua nakuwa nimekaa hapa, sijui pressure inawapata iko wapi. Sijui wageni watakula za watakulia wapi. Kila saa na dakika program inabadilika. Ilikuwa kwa uwanja, ikatoka kwa uwanja. Ikaenda kwa ofisi, ikatoka kwa ofisi, ikaenda kwa church. Ona hiyo program mara tatu. Yenye mmepanga kwa uwanja dismantled. Kwa ofisi dismantled. Sasa mko church na mjue watatoshe. So akili ilikuwa inasongamana. Yaani una akili ni kama umetiwa mafuta. Sisikii kama nimetiwa, yani niko hapo kwa line nimeombewa, lakini akili iko kwenye wageni wanakula. So nikakaa pale, nikaona Bishop anambia, unafanya kazi nzuri. Njoo Eldoret nikubariki. The anointing will give you favor. The anointing will give you
Alimwalika
Nilifikiria sikulala.
Aha.
Atanibarikije? Yaani vile naangalia Bishop John na vile baraka, ninatembea nini na sina na chochote, kwa sababu nimeweka hapa dhabihu ya yangu, dhabihu ya sub-region na dhabihu ya kanisa.
Ehe. Ehe. Ehe.
So ingine nitapeleka wapi? Nilifikiria Jonas, huko ukiitwa na nabii unafikiria hivi ndio unafikiria nikikuita wewe kuja hapa nataka kukuona. Kumbe watu wanafikiria kwanza ananiitia nini? Nimekosa nini?
Ehe.
Mbona anasema nataka kuniona kwa ofisi?
Iko makosa gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipofika huko alinipea kipawa na akanibariki. Nikasema upako utakugeuza mtu mpya na itakupatia kibali. Kama vile nilivyopokea kibali mwaka huu, na wewe utaitwa kazini, na wewe utaitwa ofisini, na wewe utaitwa mahali utaitwa, na wewe utatambulika, na wewe utainuliwa, na wewe milango itafunguka. Somebody say amen. As it has happened to the Father, so it shall be to the sons.
Pia inafanyika kwa mtoto wake.
Hallelujah.
Haleluya.
This anointing will make you recognize.
Hii upako itafanya ujulikane.
Hallelujah.
Amen.
This anointing will heal you.
Huu upako utakuponya.
After this prayer, everybody suffering from any disease, as you come to the anointing, believe you are being healed.
Baada ya hii maombi, yeyote anaye magonjwa yoyote, unapokuja katika amini upone.
Recovery to the life, being released from oppression.
Kutolewa kwa
I want to declare today, every sickness that has followed you 5 years ago, 3 years ago, 2 years ago, every mental problem that has followed your family 2 years ago, 3 years ago, in the name of Jesus, I decree and declare that you are healed.
natangaza kila magonjwa, ile miaka mitatu, miaka 3, miaka 2, ile miaka 2, miaka 3, katika jina la natangaza kwamba umepona, umepona
You are healed. Hiyo kupasuliwa hautapasuliwa. Ninakataa hiyo roho ya kupasuliwa. Ninatangaza malaika wakupasue, watoe zile nyama mbaya, waweke zile nyama nzuri, waweke zile intestine nzuri, waweke zile vitu nzuri.
katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu mama wanatembea kwa miaka ngapi? Huyu. Ulikaa siku ngapi kama utembea huyu? Ulikaa siku ngapi? Kama atembea. Tunaenda pale tunamuombea, tunamuombea hatembei. Siku moja tukaenda tukamwanoint. Yule anatembea. Wale walisema utakuwa kiwete, wanashangaa uko kanisani unatembea. Wale wanaweka vitu njiani ndio watu wakanyage miguu ifure. Kwa upako huu miguu yao ndio inafura wenyewe, inawarudia kwa jina la Yesu. Kwa upako huu uponyaji upo, biashara mpya unafunguliwa. Kuna watu mnafungua biashara sasa. Hii upako nataka kukupaka leo inakupeleka katika mlima wa biashara, sio ule wa kibanda, international business. Biashara zako zitakuwa international. Watu watapita hapa Bukembe wakichukua vitu wakipeleka Sudan, wakichukua vitu wakipeleka.
Mwisho,
This is the anointing to arrest witches.
huu ni upako ambao utashika mateka wachawi.
After this anointing, your prayers are going to arrest witches.
Baada ya upako huu, maombi yako itaenda kuwateka
Every witch in your area, there is fire in his altar.
kila mchawi,
Because the anointing is going to proclaim freedom for people in prison.
kwa sababu kwamba utawaachilia uhuru waliofungwa.
Kuna watu wameweka watoto wako mateka, anakaa kwa michezo, ateseke, ateseke, ateseke.
Haleluya.
Wewe sasa ukishika hii upako useme ninawafungua watoto wangu, ninawafungua watoto wangu, ninawafungua watoto wangu, ninateka nyara wachawi, ninateka nyara waganga, ninateka nyara, ninawateka, na Mungu atakukomboa. Funga Biblia yako, simama, inua mikono yako, say, my Father, my God,
Wow.
cleanse me and wash me,
Nitakase na nioshe,
make me a new person
niunde kizazi kipya katika Kristo Yesu.
in Jesus' name. Amen.
Amen.
Now, before I anoint people,
Na kabla mtiliwe wa upako,
anointing is anointed to people, is given to people who are saved.
upako unawekwa kwa watu ambao wameokoka.
If you are here, you are not saved.
Uko hapa hujaokoka,
You have never been received Jesus.
hujapokea Yesu, beba mkono wako juu.
Shoot up your hand. You want to receive Jesus as you are, because this anointing is for the saved.
Nataka kupokea Yesu. Huu upako ni kwa wale ambao wameokoka.
Lift up your hand. Or you backslided.
Ama
Inua mkono wako tena. Kuna mtu hajaokoka hapa. Hujaiombea wokovu. Kama uko hapa, inua mkono haraka haraka, usiogope. Ili nisikutie mafuta na hujaokoka. Lift up your hand haraka haraka. Kama kuna mtu, tembea tu kuja mbele haraka haraka tuombe. Is anyone? I see there are people that receive Jesus in their lives.
kuna watu ambao hawajampokea Yesu katika maisha yao.
I feel in my spirit
Amehisi katika roho yake hujampokea Yesu.
you have not received Jesus. Lift up your hand. You have not prayed the prayer of repentance.
Yaani hujakamilisha ile ombi la kutubu.
You are never prayed for.
Kama hujaombewa, beba mkono juu
Lift up your hands. Very quickly, very quickly. If there's anyone.
haraka haraka. Kama kuna yote.
There is Watazamaji wetu, nawashukuru sana kwa kufuatilia vipindi vyetu. Mwaka huu ni mwaka nzuri ambao Bwana amefanya. Ningependa kusema ya kwamba sisi katika huduma ya Deliverance Church hapa Bukembe tunawashukuru sana watazamaji wetu wote ambao wameendelea kutupigia simu, kuhudhuria mikutano yetu pia na pia kututia moyo kwa sababu ya kazi nzuri ambayo inaendelea. Mwaka huu Bwana alitupea neno kutoka kitabu cha Isaya 50:41, Isaiah 41 verse 15. See, I will make you a threshing sledge, and new and sharp, with many teeth. You will thresh the mountains and crush them and reduce the hills to chaff.
Bwana alitupatia neno ya mwaka huu, the year of threshing mountains, kwamba Mungu ametupatia uweza ya kuweza kung'oa milima na vilima na mabonde, ya kwamba kumekuwa na vizuizi katika maisha yetu fulani, katika maeneo fulani fulani ya ndoa, maeneo ya kazi, maeneo ya biashara, maeneo ya huduma. Kumekuwa na vizuizi nyingi, lakini mwaka huu ni mwaka wetu wa kuweza kuvunja hiyo milima. Naye mlima wa Bwana, kitabu cha Isaya 2 mstari wa 2, the mountain of the Lord will be higher than any other mountain, kwamba mlima wa Bwana utakuwa kubwa sana. Ningetaka kukuambia mpendwa, leta shida zako kwenye mlima wa Bwana. Mlima wa Bwana ni mahali pa maombi, mahali pa ushirika na mahali pa kumtafuta Bwana na kutoa dhabihu. Kwa hivyo mwaka huu ni mwaka wa kumtafuta Bwana na kupanda milima za Bwana na kusababisha mambo ya Mungu na mambo yako ya binafsi ya faulu. Mungu akubariki sana. May the Lord bless you. The greatest miracle is not you being healed or the blind seeing or the lame walking. The greatest miracle is when you receive Jesus as your personal savior. I want you to close your eyes and repeat this prayer if you are receiving Jesus for the first time. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, nisamehe dhambi zangu, unioshe, unibadilishe, unifanye kiumbe kipya. Ninakataa shetani na kazi zake zote. Ninaomba Yesu unioshe na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na uyafute kwenye kitabu cha mauti. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunibadilisha. Amen. Wewe ambaye umeomba hiyo ombi, wacha nikuombee. Inua mkono wako mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea mtazamaji wangu ambaye amepokea Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Ninang'oa misingi ya backsliding, misingi ya kurudi nyuma. Ninasambaratisha kila nguvu za giza ambazo zinazuia watu kuokoka na kusimama. Baba, magonjwa, laana, miondoko za shetani yamesambaratishwa. Baba, ni asante na ni asante kwa jina la Yesu. Ninaombea mtazamaji wangu kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wake wa kuweza kuvunja milima na kupata neema ya baraka. Kwa jina la Yesu sema amen. Tuonane wiki ijayo. Mungu akubariki. Namba yetu iko hapo chini, unaweza piga simu.